Oa.
Vipi mbona kinyonge asubuhi asubuhi kama umechoka vipi?
Oa kaka, mimi niko fresh tu.
Mzee wangu, kama unavyoona leo ndo siku ya kwenda masomoni, ndo nilipokuwa nimekutaarifu tangia ile siku. Leo ndo nataka nikajiendeleze kwa ajili ya masomo mzee wangu, maana wanasema elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa hiyo kwa mzee wangu mimi niwaache nikajiendeleza kidogo, sijui baraka zako mzee wangu, nahitaji baraka zako kidogo na kuenda ili pawe salama bila shida yoyote mzee wangu.
Mwanangu, hilo ni jambo zuri. Hakikisha ukajitahidi kwenye masomo yako, uache zile mambo mambo yale, si unajua ile mambo ya watoto watoto yale. Achana na hizo mishe. Kama umeamua kwenda kusoma, basi kajikite haswa kwenye kusoma. Mimi baba yako nilisoma haswa, si unaona sasa hivi unaishi kwenye maisha mazuri, una enjoy. Ukitaka juice unapata, ukipata chips, crepes unapata. Kwa hiyo ukajitahidi mwanangu.
Ila naona kama kawaida yako bado umelala mpaka sasa hivi saa 5. Yaani mwanangu, kila siku nakuelekeza, ni wewe unaamka mapema, mtoto wa kiume wewe. Inabidi uamke mapema, ufuatilie michongo mpaka sasa hivi saa 5 bado umelala. Unafeli kaka.
Unajua kitu kimoja Fizi, sio kama mimi napenda sana kulala kama unavyofikiri wewe, ila mimi nahisi nina tatizo. Yaani muda wote kipindi nimelala hapa, huwezi amini nimeota ndoto ya ajabu mno, na nimeota hata wewe miongoni mwao pia upo. Yaani kwenye ndoto ulikuwa adui yangu mkubwa. Sasa nashindwa kuelewa nina tatizo gani, na ndoto inakuwa inachukua muda mrefu, nalala muda mrefu nikiwa naiota hiyo ndoto. Alafu nimeshangaa sana, nimeota eti kuna mwanamke mmoja nilikuwa naye kwenye jumba fulani, sijui ni la wapi. Alafu baada ya hapo nikaanza kuona mazingzong, yaani vitu vya ajabu, hata sielewi. Mara watu wamekufa, vitu vinatishatisha, tunashindwa kuelewa. Asa kiukweli ndio nimeamka hapa sasa hivi, nimestuka kweli yani. Na nimestuka kwa sababu nilikuona wewe unataka kunishambulia. Sio kama napenda kulala bro, ila ndo kitu ambacho kimetokea ndio hicho.
Wewe naye mimi nishakuzoea. Haukosi visingizio, haukosi sababu kila siku. Ulalaji wako mpaka saa 5 ndo unapelekea kuota ndoto za ajabu. Mtu unalala mpaka sasa hivi saa 5 mwanangu. Kweli usiote ndoto za ajabu? Hata ningekuwa mimi nalala mpaka muda huu lazima tu ningeota vitu vya kutisha. Ila kaka, hayo tuachane nayo. Yaani kilichonikuta leo ni bora wewe ndoto. Yaani kilichonikuta mimi leo ni kitu cha live. Da. Kaka, yani wewe, yani velo.
Hivi we Fize, nikwambie mara ngapi kama mimi sikutaki? Eh? Hivi kwa nini huwezi kunielewa? Kila siku mimi nakwambia wewe mimi sikutaki jamani, narudia tena kwa herufi kubwa. Sikutaki, naomba unielewe. Mimi hapa nampenda rafiki yako.
Sema anakutaka wewe. Wewe ndo anayekupenda. Na kaka, mimi ninavyojua yule demu wewe umpende hata kidogo au mkubali.
Na bora tu umejua. Mimi yule simtaki, kamwambie mimi simtaki jamani. Mwana mapenzi hayalazimishwi. Anataka nini kwangu? Mimi simtaki, wewe unamtaka. Basi wewe nenda. Anang'ang'ania nini? Mimi sitaki jamani. Mambo ya kuforce mapenzi, hayo mambo mimi sifagilii. Ukamjulishe. Na Yesu umenielewa. Na siku nyingine ukiniletea letea mastori story eti anakupenda wewe, woya tutazinguana. Tutazinguana nakwambia. Na Yesu ushanielewa.
Na kama ulivyosema unataka baraka zangu, kwenye kile kichupa nilichokuwekea, hakikisha ukifika kule chuo, darasani kwenu pale, ukuta wa pembeni mwisho wanaita left in English. Hakikisha ukamwage ile dawa kidogo, mambo yatakaa sawa.
Darasani wewe utakuwa unawaongozea tu akina Mwajuma, akina Bakari, akina Asha, wote watakuwa chini yako. Hakikisha unafanya hivyo mwanangu. Mimi nikutakie safari njema.
Mapenzi yana sirikali, hata ingilie serikali. Mapenzi nguvu salari, oh salari. Mkemia ndani ya njozi, atapatapa kama panzi. Wachawi hawana utu, roho zao ni na kutu. Oh, kemia.
Mambo ya bunge hayo. Nikikumbuka 1988 nilimaliza form 4. Nilitamani sana niwe mbunge kama yule jamaa. Lakini zile ndoto zile zimefia wapi? Wachawi kipindi hicho walikuwa na nguvu sana, tofauti na sasa hivi. Waliniweza. Ila ipo siku tafanya kijana wangu awe mbunge. Na kuombea kijana wangu, japo kuwa mimi mchawi Concord, ila nakuombea kwa Mungu ufaulu mitihani yako. Karibu mpaka ndani, mlango uko wazi.
Mzee, shikamoo.
Shikamoo mzee.
Mzee wangu, najua utakuwa umeshtushwa na ugeni wetu, ila sisi ni vijana wa hapa hapa mtaani. Mimi kwa majina naenda kama Fiza na huyu mwenzangu hapa naenda kama Wizi.
Toba. Ni mwizi au? Kwa nini anaitwa mwizi sasa?
Mzee wangu, sio mwizi, ni Wizi. Anakwenda kwa jina kama Wizi. Ehe. Lakini mzee wangu, jambo lilotuleta hapa, sijui Vero tumemkuta. Tulikuwa tuna shida na Vero, lakini sio kwa ubaya. Sisi ni marafiki zake, tulikuwa tumekuja kumuona. Hata sijui tumemkuta mzee wangu.
Ala, nilifikiri mwizi. Ilikuwa kidogo nichukue bakora yangu hii hapa. Ala. Karibuni sana. Kwa hiyo mlikuwa mna shida na Veronica. Basi ngojeni niwaitie. Jisikieni mpo nyumbani, wala msiogope. Vero, Veronica,
Abe baba.
njoo mara moja.
Abe baba.
Kama unavyoona, kuna ugeni wako hapa, wanakuhitaji. Jaribu kuwasikiliza. Mimi niko ndani, ngoja nijipumzishe kidogo.
Penzi yana siri kali, hata ingilie serikali. Mapenzi nguvu salari.
Vero. Ona sija mikono mitupu. Nimekuja na hii zawadi kuonyesha jinsi gani ninavyokupenda. Naomba upokee zawadi yangu mama.
Vero nini? Vero nini? Hivyo Fize, nikwambie kama mara ngapi hivi uache kunifuatilia mimi? Kwa nini kila siku unashindwa kunielewa wewe? Unataka nikufanye nini? Nishakwambia nitakuja kukufanya fya! Na siku hiyo utanijua mimi ni nani. Naona unielewi wewe. Wewe bado hujanijua vizuri. Sasa hivi unaniletea vinini hivi? Oh, vizawadi gani? Vizawadi gani hivi? Kampelekee dada yako huko nyumbani. Unanielewa eh? Hivi wewe, mbona unakuwa unaendelea una kielele?
Shem, msikilize.
Nimsikilize nini na wewe? Nimsikilize nini na wewe? Unaleta uvulana kwenye shughuli za wanaume.
Sijamaanisha hivyo, yani.
Umaanishe nini? Umaanishe nini? Na wewe nitakufanya pia. Endelea kunitafuta. Kaa kimya kama ulivyokuja. Narudi kwako wewe. Si bado una kielele cha kunifuatilia eh? Una kielele sana. Sasa ngojeni niwaonyeshe.